Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.
Msebenzo kakulu. Nimekuja kuja angalia Yanga Afrika, nkulu wangu ng'a. Yanga kacheza mpira mzuri ng'a. Mkude kang'ala kishenzi ng'a. Mkude kawa mpya ng'a. Mkude yuko vizuri ng'a. Kikweli, kikweli Yanga Afrika yuko vizuri. Yanga amecheza mpira mzuri mzuri sana.
Mpira ambao wa kawaida yetu sisi.
Ama tabulele. Sema kunjani nkulu wangu nkulu Makizulu.
Oh yeah.
Yanga kikweli ni timu bora. Timu bora mwenyewe Simba Sports. Lakini pia alipiga leo Yanga iko vizuri. Leo ama Mokwena, ama Mvala, ama Kekana, ama Shalulile.
Hakuna Williams, hakuna Themba Zwane.
Williams golikipa mzuri.
Oh yeah.
Williams golikipa mzuri. Ni hivyo.
Kuna kitu kimekushangaza kwenye mchezo wa leo?
Nimeshangaza Yanga nani Mamelodi kupata sare.
Ulitegemea nini?
Nilitegemea Mamelodi hapa atashinda.
Lakini haijakuwa hivyo.
Haijakuwa hivyo.
Tunakuja.
Haijakuwa hivyo.
Unafikiri kwa nini haijakuwa hivyo?
Yanga yuko vizuri. Kiukweli tuache unazi, tuache unafiki. Yanga yuko vizuri, Yanga amesajili. Sio sisi. Sisi Kwani umebeba chupa gani hapa? Kwani umebeba chupa gani hapa?
Kweli. Ongea ukweli.
Sisi usajili wetu sisi wa mdomo mdomo. Sisi usajili wetu wa mdomo mdomo.
Kuna kitu yeye amekielewa.
Usajili si wa mdomo mdomo, sio kwenye mpira.
Sisi hatutegemei mchezaji mmoja.
Si tuna timu lakini hatuna wachezaji.
Sisi hatutegemei mchezaji mmoja.
Sisi tuna timu lakini hatuna wachezaji.
Aso wamaliziaji.
Haya sio hatuna.
Wamaliziaji imekuwa tatizo.
Kwa hiyo kuna sehemu wamewazidi watano.
Ametuzidi.
Hii unaamini bado mechi mpya?
Mechi bado haishi mpaka ishe.
Haishi mpaka ishe.
Haishi mpaka ishe. Yanga inawezekana. Yanga ugenini wanakuwa performance nzuri sana kushinda timu yoyote. Kwa hapa Tanzania,
Mwacheni kaongee.
Unasema?
Oh yeah.
Bwana sawa, shukrani sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Bomba. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao tuko nao hapa, lakini wanasema
Yes, hao ni
Kwa moja.
Burudani imetosha Kwa asilimia ngapi?
Sana tena inang'aa. 100.
100.
Na mechi bado. Mechi bado haijaisha.
Mechi haijaisha.
Kwenda kumalizia ugenini.
Hii bado mpya.
Sana.
Mnakwenda kuimaliza kwa staili gani?
Kule waenda mpaka hapa kuna wachezaji wetu watatu hapo nje.
Haishi mpaka iishe.
Muhimu sana. Wanapokuwa safi South Africa atatueleza. Yaani watatuambia mapema tu tunaenda huko. Na sisi wananchi mapema tunaondoka.
Walipataje pataje sare hapa?
Walipataje hapa sasa ndio kufungwa kwao kwa nini wao nani? Walitubeza sana watani, lakini sasa hivi wenyewe wamekubali kama Yanga inatisha, sio mbaya.
Kwani waliwabeza?
Naam?
Waliwabeza?
Sana tunafungwa 7, tunafungwa 8 kama tunasema lake. Kileo wanaona aibu wamekimbia hapa wapo.
Kwa hiyo haijakuwa hivyo.
Tubaki wenyewe wananchi. Naam?
Kwa hiyo matokeo haya ni furaha kwa mwananchi.
Kwa sisi inasaidia, nipata pointi moja.
Sawa sawa.
Shughuli ipo kule tunamaliza ngoma. Na hapo wachezaji wetu watatu hapo nje hapo.
Kipa moja moja wametoka.
Muhimu. Kwa moja moja wametoka.
Unaamini wangewepo ingeweza kuwa tofauti?
Tena tofauti nyingi tukapiga hata goli 2 hapo. Sana.
Kipi leo mlikikosa licha ya hao wachezaji kukosekana?
Leo nimeona burudani maana Mkude kazaliwa upya. Leo Mkude kacheza mpira. Sana tena kupita kiasi. Sio matu manungunungu kubalika leo hatari. Nitamtafuta baadaye tukutane sehemu nimpe hata soda anywe.
Hajaribu.
Hajaribu leo, kacheza kazi. Hii timu kubwa bora. Sisi tunaungaunga tu. Lakini timu bora.
Ni kweli maelezo hayo.
Basi shukrani mzee wangu.
Haina neno, pamoja sana.
Mjomba vipi?
Kibwana.
Fresh. Tuko poa?
Nashukuru Mungu.
Shati hauna?
Shati ipo tulivua baada ya furaha sana.
Ipo. Bila shaka ni furaha. Haya matokeo ni mazuri eh?
Hakika japokuwa sio kwa asilimia 90 sana, ila kwa upande wake yanatubeba.
Yana?
Yanatubeba.
Yanawabeba.
Yanatupa morali na waliokuwa nje wanajua kabisa una kazi ya kufanya. Kwa hiyo mpira ni dakika 180 kwa sababu 90 inachezwa huku, 90 inachezwa upande wa pili. Kwa hiyo hapa tumeona walivyokuja, nafasi tulikreate nafasi nyingi sana, tumekosa kuliko wao. Muzinzi ukiangalia kakosa nafasi 1 against 1, kakosa nafasi Azizi, kakosa nafasi Kennedy Musonda kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nafasi nyingi tulitengeneza. Kwa hiyo ni swala dogo rahisi, kocha Gamondi ataenda mazoezini atafanyia kazi, mambo yatakuwa fresh.
Baada ya kuona kikosi hofu ilikuwa ni kwa namna gani kuona wale ambao wanakosekana?
Binafsi sikuona nilipoona kikosi hapakuwa na hofu yoyote. Bi maana ya kwamba nilijua timu anayevaa jezi anaenda kupambania, na imani hata kama angevaa huyu hapa jezi ya Yanga na viatu leo akasajiliwa, angeenda kupambania timu. Kwa hiyo singependa kufungwa.
Angeenda kuipambania.
Kama singependa kufungwa, na maana ningeenda kupambania timu. Wale waliokuwepo kina Mkude hawakuja hapa kwa bahati mbaya. Walikuja kuja kufanya kazi ambayo inatakiwa wafanye. Na leo amepata nafasi ameenda kufanya kazi ambayo inatakiwa wafanye. Ambaye naamini kwamba Yanga bila Aucho haiwezi kwenda. Mkude anawaambia kwamba hivi, ujue wachezaji tuko wengi kwenye timu na ndio maana ya timu. Na mimi nikipata nafasi naweza nikafanya ambacho nikifanya mtu mwingine. Kwa hiyo umeona kabisa no Aucho no doubt.
Kwa hiyo inaweza.
Namba 6 kama ni kukata umeme leo Jonas Mkude kafanya kazi kubwa. Apewe maua yake, hana shida, hana shombovu. Mudathir kazi shazoea, hana baya. Kwa hiyo shida kubwa kwenye sehemu ya umaliziaji tu. Na imani Miguel Gamondi ataenda kufanya mazoezi. Kanao vijana mechi yako kwao kazi wanayo. Na wale vijana walikuwa ambao hawapo leo wakibaki kwenye mfumo, wakawa Mwenyezi Mungu inshallah akajalia, wakawa wamerudi kwenye mfumo kwa siao yao Khalid Aucho labda na Pacome. Na imani mechi itakuwa mzuri zaidi ya hapa. Hata kama wao sivyokuwepo kule mechi ya kwao shughuli inaenda kuishia dakika 90 hapo hapo.
Basi kila la heri mzee wangu.
Kazi njema.
Jomba vipi?
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.